Kama haujaangalia episode iliyopita ya filamu hii, tafadhali angalia kwanza hiyo ndio uendelee na filamu hii hapa. Usisahau kulike video hii pamoja na kusubscribe. Sasa mda huu akanauliza, huyu msichana anamaanisha nini? Babla akamwambia, usimsikilize yule. Baadhi ya wasichana ambao wako hapa, wengine wao wana matatizo ya akili na ndio maana walitelekezwa hata mitaani. Akamwambia Ebon, hebu mchukue Ada nenda naye ndani. Hata alivyomwangalia Ebon, alimuona kabisa anavyo act, alikuwa na act tofauti sana. Sasa Babla akawa anaendelea kumfanyia counseling Adana. Sasa wakati wanaendelea kuongea, Ada akamuuliza Babla kwamba sasa Babla, manake mimi ninaweza nikaondoka muda wowote ninaotaka, si ndio? Babla akasema, he, kuondoka? Kuondoka uende wapi? Akamwambia, umekuwa mitaani kwa muda gani? Ada kusema kweli ikabidi afikirie kidogo. Akaona kwamba aise, siwezi kurudi nyumbani kwa sababu kwao ni mji mwingine, lakini pia akisema aotoke pale aende mitaani itakuwa ni shida. Sasa option iliyokuwepo ni kuendelea kukaa hapa ili ajifungue vizuri, kwa sababu hapa makazi ni mazuri kidogo pia. Sasa kulikuwa kuna mfanyakazi mwingine pale akawa amesmile mbele ya nani, ya Ada pale, na huyu jamaa alikuwa anaitwa Chinedu, na kuona hivyo akaona kama kila mtu anamconvince kwamba abaki pale bwana. Kabidi ajibu kwamba nitabaki. Babla akafurahi sana, akamkumbatia na kumwambia Chinedu, hebu mchukue nenda naye bwana. Lakini muda ule tu Ada alivyoingia pale ndani, yule mwanamke ambaye alikuwa anatafuta dada yake naye akawa ameingia na kusema habari za saizi. Babla akasema salama, tukusaidie nini? Akamwambia samahani sana, ninatafuta dada yangu ambaye amepotea na ni mjamzito. Sasa nikaambiwa inawezekana akawa hapa pia. Na huyu mwanamke alivyotoa ile picha na kumuonyesha Babla, bro, kumbe ni MM, yule msichana ambaye alikuwa mjamzito, ambaye akawa anamwambia Ada kwamba hapa ni hatari na yupo tayari kabisa kwenda kujifungua, na huyu mwanamke ndo anamtafuta MM. Dr. Babla akasema sisi hapa hatuwezi kukusaidia kwa sababu kisheria kama madaktari hatutakiwi kutoa information za wagonjwa wetu kwa mtu yeyote, na hapa sisi tunaokoa wasichana wengi sana mitaani. Kwa maana hiyo, msichana yeyote aliyetoka mtaani akiingia hapa hatuwezi kutoa information yake hata kidogo. Akasema lakini mimi ni dada yake, sasa nashindwa kukuelewa kwa maneno yako hayo. Babla akamwambia samahani, ninajua, lakini miongoni mwa hao wasichana wengine wao wanakimbia kutoka kwenye familia zao kwa sababu familia zao zinawatunza vibaya na kuwatesa wakiwa wajawazito. Wengine wao wanawatukana na kuwaonea kwa sababu wamepata ujauzito wakiwa wanafunzi au mabinti wadogo. Akamwambia lakini huyu mimi kama sijamuona, hebu niachie na hiyo flyer in case nikimuona nitakupigia simu. Yule mwanamke akamshukuru, akampa flyer yake na kugeuka kuanza kuondoka. Oya, Dr. Babla hakupoteza hata muda, akaichukua ile karatasi akaikunja kunja na kuitupia kwenye dustbin. Lakini upande wa pili Ada ameshapelekwa chumbani kwake. Akiangalia kile chumba kwanza anakifurahia, ni kizuri vibaya, kitanda kisafi, Akawa anatabasamu na kujisikia vizuri kweli kweli. Akasema finally nitalala pazuri na mimi kwa mara ya kwanza maishani mwangu sijawahi kulala kama hivi. Lakini oya, kumbe kuna mtu anamwangalia Ada muda wote kwenye CCTV camera. Manake pale akiamua kujichojoa watu wanaona kila kitu. Sasa asubuhi inayofuata ilikuwa ni siku ya utambulisho proper kabisa, na muda huo akachukua vitu vyake na kuvikusanya kwenda kumpa nurse. Katika vitu vyake vyote waliruhusu kuchukua picha ya familia peke yake, lakini vitu vyake vingine vyote, simu sijui nini, vikakusanywa pamoja na nguo zake zikakusanywa, akavaa uniform na yeye. Sasa bwana, baada ya kukabidhi vile vitu vyote, wakamwambia sasa unaenda kwenye chumba chako. Oh yeah. Kumbe siku ya kwanza ukifika wanakutriti kama malkia, unapelekwa chumba ambacho kinakuwa kama chumba cha hoteli nyota 5 bro. Sasa siku hiyo wakawa wamemtoa wanamweka kwenye mabweni. Mwenzie akamwambia, rafiki yangu, chumba changu si ni kile ambacho nilicholala jana usiku? Akamwambia, hey, shoga yangu, kumbe ulikuwa hujui. Ukifika hapa siku ya kwanza wanakutriti kama malkia, na baada ya hapo unakuja huku na huku ulikuwa unaenda kama selo za jela zile. Upande wa pili sasa tunamuona Chelis, superstar wetu, akiwa ameshika bastola, akipoint bastola kwa vijana wawili ambao walikuwa wamebeba mtoto. Sasa tunajiuliza walikuwa pale kwa ajili ya kumuibia au ni nini kinaendelea? Kumbe bro walikuwa kwenye scene ya movie. Yeye alikuwa ni star mwigizaji wa movie. Sasa wakati wanaendelea kushuti hiyo scene pale, simu ya mumewe ikawa imepigwa pale, na hiyo simu ilikuwa ni kutoka Uingereza. Wakaambia kwamba hawezi kuappeal kwenye kesi ya yeye kuadopt mtoto Uingereza, na kwa pointi hiyo wamefutwa kabisa kuwa na uwezo wa kuadopt mtoto huko Uingereza. Aisee, hilo jambo likawa limemshtua sana jamaa. Akaanza kujiuliza, hizi habari nitamwambieje mke wangu? Mke wangu amekuwa akipata matumaini kwamba angalau anaweza akapata mtoto Uingereza baada ya kusikia kwamba tunaweza tuka-appeal. Sasa naomba turudi kwa Ada kule. Ada ameacha maisha ya luxury, amewekwa kwenye bweni ambalo wasichana wote wapo huko. Na alipoingia kule alikuta kuna wasichana wengine, na kwenye kitanda chake akakuta kuna karatasi ambayo amepewa message na ujumbe wake. Sasa muda huo kuna msichana mmoja, yeye alikuwa ni mkubwa kidogo, akawa amemfuata Ada pale. Akamwambia, Ada, hicho ni kitanda changu. Akamwambia, hapa nilijua ni pangu mimi. Yule msichana akamwambia, sikiliza wewe binti, mimi nimekuwepo hapa muda mrefu kuliko wewe. Sasa nimekipenda hichi kitanda, niachie kuanzia leo. Ada naye akajifanya kiburi bwana, akamwambia, hebu niache wewe, siwezi kuondoka hapa kwa sababu umesema hichi ni kitanda changu. Yule msichana mwingine akamwambia, haha, hunijui wewe, unataka sisi tuwe maadui kwa sababu ya hichi kitanda eh? Ada akasema hapana, lakini hichi kitanda ni cha kwangu mimi, nimekabidhiwa. Akamwambia okay, sawa, tutaona. Akaondoka pale. Lakini pia kulikuwa na msichana mwingine alikuwa anaitwa Enie, alikuwa anamwangalia Ada pale. Sasa Ada alivyomuona yule msichana akamwambia, he, wewe mbona unaniangalia? Na wewe unataka kitanda changu au? Lakini msichana mwingine pale pembeni akasema, wewe achana na huyo, huyo haongei rafiki yangu, mwache. Ada akasema ha, kumbe. Na hapo Ada akaamua kujiintroduce kwamba jamani, mimi naitwa Ada, sijui na nini na nini na vitu kama hivi. Sasa upande wa pili nyumbani kwa Cherise, Aken akanamwambia mkewe kwamba oya, rufani tuliyokata haikufanikiwa. Cherise alikuwa very disappointed, akasema tutafanyaje sasa? Mumewe akamwambia lakini sio mbaya sana mke wangu. Sasa mume mtu akasema kwamba mke wangu sikiliza, angalia wewe umekuwa ni Mwafrika ambaye umetengeneza keria yako Uingereza kama mwigizaji na umekuwa mkubwa sana Uingereza na unajulikana sana kwenye movies na vitu kama hivi. Sasa tukihamia Marekani, angalau kule tunaweza tukabadilika, labda na kule tukafanyeje, tukafanikiwa kupata mtoto. Lakini Cherise akawa amekasirika na yale maneno ya mumewe, akainuka na kumwacha mumewe akiwa amepiga zake magoti pale. Sasa upande wa pili Ada akanamwambia Ebony kwamba rafiki yangu, mbona hili eneo linafanana na jela? Sijai kwenda jela lakini mbona pananitisha hivi? Lakini Ebony akamwambia usijali shoga yangu, hapa ni pazuri sana. Kama tu utakubali kufuata sheria zao, hapa ni pazuri mno, utaenjoy mwenyewe. Akasema sasa hizo sheria ni zipi? Ebony akamwambia kitu cha kwanza, usiende sehemu zote walizokataza kwenda. Kama eneo lile pale umeona lile lenye geti lile, huruhusiwi kuingia pale. Lakini pia hauruhusiwi kuwa na simu na hauruhusiwi kuvuta sigara na hakuna kuchukua chakula kinachotoka nje ya hapa. Lakini akamwambia shoga yangu, hata hivyo nitapata simu wapi hapa hata kama naihitaji? Ebony akamwambia kuna baadhi ya wasichana huwa wana warubuni walinzi na kuwapa vishilingi kidogo, alafu wanaazima simu za walinzi na kupiga simu. Ada akauliza walinzi tena? Akamwambia ndio, walinzi wanatusaidia kuweka amani hapa. Hapa ni bora zaidi kuliko huko mitaani ambako tumekuwepo. Wakati wanaongea muda huo, nesi akawa ametokea na kumchukua MM akawapita pale. Ada akamwambia hey, dada, unanikumbuka mimi? Yaani anamwambia MM kwa sababu kumbuka MM alikuwa anamwambia ndugu yangu kimbia, usikubali. Lakini MM hakumjibu chochote Ada. Sasa wasichana wengine wakawa wanakuja pale na kumkaribisha Ada na wakamwambia rafiki yangu, unahitaji baraka za Mungu ili uweze kusurvive hapa. Akamwambia shoga yangu, mimi nilikuwaga malaya hapo zamani. Sasa katika kupambana na nini huku na huku, mayonaizi za yule za yule, nimepata ujauzito. Lakini muda ule bwana Chinedu akawa ametokea na kuambia kwamba hey, angalia nani huyu mgeni wetu. Akamuita tena kiwanda chetu kipya. Sasa utajiuliza kiwanda kipya ni nini? Wanatengeneza nini? Wanatengeneza watoto. Akamwambia wewe Adana eh? Akasema ndio, mimi ni Adana. Sawa, sasa nadhani tunaweza tukawa karibu zaidi kuliko muda ule ambao ulikuwa una join tulipoonana jana. Alafu akatania na kusema mama. Muda ule akatokea Aisha, yule msichana ambaye alikuwa mkorofi, alikuwa anamzingua Adana muda ule. Akapita katikati yao na kuwasukuma pale bwana. Jamaa akamwambia, "We Aisha, Aisha." Lakini Aisha hakugeuka wala hakujali bwana. Jamaa yule ikabidi amfuate bwana. Ada akamwambia, oya, huyu Aisha vipi? Mbona sijamuelewa hivi? Yule msichana mwingine akamwambia, achana na Aisha bwana. Aisha alikuwa ni stripper, yani wale wanaocheza karibia uchi kwenye mabaa Na sasa hivi amekuwa kama chombo cha starehe cha bwana Chinedu. Yani Chinedu ndo anajipozea hapo. Yani manake jamaa alikuwa ajali anajipozea kwa wajawazito rafiki yangu. Na Chinedu akawa ameenda kuonana na Aisha akampa pakiti ya sigara. Na hapo sasa utajua wanalipa nini baada ya hapo. Lakini upande wa pili bwana, tunaona Director Evans pamoja na wenzie walikuwa wanaangalia kila kitu kinachotokea na walikuwa wanajua kabisa mambo anayofanya bwana Bwana Chinedu. Akasema Chinedu mbona anapenda kuenjoy sana, anajiachilia sana na hawa watoto wa kike, kila mmoja anamtaka yeye. Sasa Dr. Evans akamuuliza mkewe kwamba vipi unamwonaje Ada? Babla akasema kwamba Ada anatoka kijijini lakini anaonekana na akili nyingi sana. Dr. Evans akasema we naye, kwani sisi tunahitaji wanawake wenye akili sasa hapa eh? Baadaye tunamuona Ada akiwa anaingia kwenye chumba kimoja akiwa anaangalia angalia bwana. Sasa alivyoingia kuangalia angalia akajikuta anakiingia zaidi bwana. Na alivyoingia zaidi akaona mlango mwingine, akausukuma ule mlango na kuingia ndani. Na alipofika kule ndani akaona kuna meza, na hiyo meza ikiwa ina mikanda ya kufungia mtu pale, na kulikuwa kuna alama za mikono ukutani bwana. Sasa akati anaangalia akawa amegundua kabisa kwamba hii mikono ilivyokaa, mbona kama haya maeneo ndipo wanamobakiwa hawa wasichana, yani wanawabaka mle, kwa sababu imagine mtu anashikilia ukuta alafu huku mwingine anasukuma mambo huku chini. Na akaenda kufikiria kwamba wale ambao nadhani wanakuwa wabishi ndio wanawafunga kwenye hiyo meza. Sasa ile anageuka akashtuka vibaya mno, kwa sababu Ebon alikuwa amesimama mbele yake. Akamwambia kwa nini umekuja humu? Sasa baadaye waliporudi vyumbani mwao jioni ile usiku sasa, speaker zikawa zinaongea kwamba jamani, zimebaki dakika 5 kuzima taa, kila mmoja apande kitandani kwake haraka iwezekanavyo. Basi wakapanda vitandani mwao pale na wakaagana agana, baadaye taa zikawa zimezimwa. Sasa usiku wa manane, akati Ada amelala bwana, akasikia miongoni mwa wasichana akiwa anapiga kelele vibaya. Uchungu unamuumiza kweli. Alikuwa ni nani? MM yule yule. MM anakimbia kuelekea chooni bwana, na upande wa pili wanamuona kila anachokifanya. Na yule mlinzi alikuwa anaangalia zile CCTV pale akatoa taarifa haraka, mlinzi akimbie kwenda chooni bwana. Ada akasema nesi, akaanza kuita pale, anapiga kelele, amemfuata sasa kwenda kumsaidia MM, lakini MM akawa analia, akamwambia tafadhali wakataze wasije wakamchukua mtoto wangu. Akamwambia funga mlango haraka, funga mlango haraka, wasije wakaja kumchukua mtoto wangu. Oya, muda huo MM akawa amekaa chooni na kujifungua kule kule chooni. Lakini muda huo wakati MM anaendelea kujifungua, manesi pamoja na walinzi wakaja wakavunja mlango na kuingia kule. MM analia vibaya mno, msimchukue mtoto wangu tafadhali, msimchukue mtoto wangu. Ada akasema, mbona sielewi kinachoendelea hapa? Akashtuka kweli kweli. Akasema nyie mnamchukua mtoto mnaenda naye wapi? Wakamziba hewa pale Ada mpaka akazimia bwana. Nesi akamchukua yule mtoto na kuondoka naye pale. Baadaye tunamuona Babla akiwa na mumewe Dr. Evans na akimwambia tafadhali mume wangu, hebu mpe MM chance nyingine. Akamwambia tumempa chance nyingi sana lakini amekuwa mbishi. Mkewe akamwambia please basi na wewe. Lakini Dr. Evans akageuka na hasira na kumwambia oya, usiniingilie kwenye maamuzi yangu. Akaingia kwenye chumba kile ambacho wamemfunga MM kwenye kitanda. Akamwambia MM, ulituambia kwamba tunaweza tukakuamini na ulitupromise kwamba utafuata sheria zote, lakini sasa na kuona umeanza kuleta jeuri. MM akasema tafadhali naomba mnisaidie hata nimbebe mtoto wangu. Wakakataa bwana. Akasema unataka umuue? Sasa walichokifanya wakamuonyesha tu mtoto wake pale. MM wakati anamwangalia mtoto wake akawa huku analia, anasema kwamba nitamchukua mtoto wangu, nitamchukua na hamtoamini hata kidogo. Akati anaendelea kuongea hivyo wakamtia dozi ya sindano pale na taratibu taratibu akazimia pale. Oya, kumbe hakuzimia tu, ilikuwa ni sumu na ndio kikawa kifo chake pale pale. Asubuhi mapema sana alamu ikapigwa vibaya mno, yani kelele ya juu kabisa. Ada akashtuka sana na kuangalia kwenye kitanda cha MM alipokuwa analala, lakini hakina mtu tena. Akaanza kuangalia around, akasema akasogea karibu kabisa, akaanza kuuliza MM na mtoto wako wapi? Wengine wakawa hawaelewi anachokiongea. Lakini muda huo bwana nesi wetu yule mpuuzi akawa amefika eneo hilo. Akasema viwanda, habari ya asubuhi. Adana akamwambia salama, lakini MM na mtoto wake yuko wapi? Jamaa akasema kwani ameshajifungua? Akasema ndio, alijifungua jana usiku, mimi nilimsaidia, lakini wakamchukua mtoto wake, wakawa wamenifanya na mimi nizimie, lakini baada ya hapo sijajua nini kinachoendelea. Chinedu akasema wewe una uhakika kwamba haikuwa ndoto jana usiku? Akamwambia hapana rafiki yangu, haikuwa ndoto, mimi nimeona na macho yangu. Chinedu akasema kwamba subiri kwanza, ngoja niulize nijue nini kilichotokea. Baadaye tunamuona Dr. Evans pamoja na Babla wamemchukua mtoto wa MM na kumpeleka kwa familia ambayo wanataka kumwadapt yule mtoto. Ile familia, mtu na mumewe, wakasema tafadhali tunaomba tumuone mama aliyemzaa mtoto, tunataka tumshukuru kwa hiki ambacho ameamua kutufanyia. Lakini Babla akasema hapana, haiwezekani, kwa sababu hataki kuonana na familia ambayo inamchukua mtoto wake, anataka iwe siri, kila mtu hajui chochote. Na baada ya kukabidhiwa tu mtoto haraka wakachukuliwa na kutolewa pale clinic. Ile asubuhi Akin akawa amesikia mtu anagonga mlangoni kwao. Akaenda Wakati anaongea na mkewe Cherise, na jamaa alikuwa anamwambia mkewe kuna hatari kubwa sana ya kununua mtoto. Hatutaki tununue mtoto kwa sababu hatuwezi kuadapt mtoto. Itakuwa ni ngumu sana. Na wewe career yako itaharibika. Hakuna kampuni ya filamu itataka ikuajiri wewe. Sasa muda ule kuna waiter alikuwa anawasubiri, akawakabidhi vitu vyao na kuondoka. Kumbe amesikiliza umbea wote bwana. Na jamaa akachukua ule umbea na kupeleka kwa yule mwandishi wa habari, mnamkumbuka yule Joy yule. Akamwambia Joy, sijawasikia vizuri walichokuwa nakiongea, lakini walikuwa wanagombana kwa muda kidogo tangia mimi nimefika pale. Nilichokuwa nasikia ni neno mtoto mtoto mtoto. Joy akatoa hela na kumlipa jamaa kwa ajili ya ule umbea. Akaanza kujiuliza watoto. Sasa upande wa pili tunamuona Babla alikuwa anamuelezea Ada kwamba wamemchukua MM na mtoto sehemu nyingine ambako ukishajifungua wanakupeleka huko. Akasema ameenda huko kwa ajili ya kusubiri mtoto wake kuwa adopted na familia ambayo itamchukua mtoto. Akasema tunachokifanya hapa sisi ni kusaidia familia zingine, lakini pia kuwasaidia ninyi kuwafanya watoto wenu waishi maisha mazuri. Ambacho kitu hatuwezi kukifanya ni kuseparate upendo wa mama na mtoto wake hata kidogo. Sasa tunawaacha waishi kwa familia kwa miezi 3 mpaka pale ambapo mtoto anaweza kuendelea kuishi na nani, na familia mpya atakayoenda kuishi nayo. Akasema tafadhali naomba nikamuone MM. Babla akamwambia haitowezekana kwa sasa, MM afya yake bado haiko sawa. Lakini Ada akaendelea kulazimisha kwamba naomba basi hata nimuone mtoto, kwa sababu mtoto mimi alizaliwa mikononi mwangu, mimi nilimsaidia, sasa angalau nimbariki huyo mtoto. Lakini Babla akasema haiwezekani, nyumba iko mbali kidogo, so wewe kwenda kule itakuwa ni ngumu sana. Kusema kweli, Ada akawa suspicious. Akasema kuna kitu hakiko sawa hapa. Lakini pia kwa mara ya kwanza akawa ameona zile CCTV kamera, akagundua kwamba kumbe hawa jamaa wanatuangalia, na kichwa chake kikaanza kumwambia hapa sio sehemu salama. Akageuka na kumsogelea Babla na kumwambia Babla, nimebadilisha mawazo yangu, sitaki kutoa mtoto wangu kuwa adopted tena na ninataka kuondoka. Babla akasema what? Unasemaje? Sasa unataka kujua nini Babla alimfanya baada ya hapo? Usiache kuangalia episode inayofuata baada ya hii hapa. Tafadhali like video hii, lakini pia usisahau kusubscribe.